Bwana, nimekutana na moja ya mashabiki wa Simba Sports Club, yeye anajiita SEMAJI Lijalo. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, Mungu anasaidia.
Nakumbuka Onana.
Ya, Onana. Kama unakumbuka nishakwambia Onana ni mtu mbadi. Nadhani juzi katika mechi na Wydad amejidhihirisha. Amefunga magoli mazuri. Yaani magoli ya mpira. Sio magoli ya wenzetu yale magoli ya kubumba bumba, yani magoli ya mganga yale manake anaitwa yale.
Bwana, tuanze hapa kwanza bwana. Simba Sports Club kwenye vilabu bora nafasi ya 7 Afrika vinaweza kushiriki FIFA Club World Cup 2025.
Afrika.
Hii kama shabiki wa Simba umepokeaje?
Ni kitu kizuri kwetu na ni kitu kizuri kwa Tanzania nzima. Na ni kitu kizuri kwa Afrika Mashariki na Kati. Kuja kuangalia Simba ndo klabu pekee katika Afrika Mashariki na Kati ipo katika listi ambayo inaweza ikashiriki klabu bingwa ya dunia. Ya.
Ni Simba peke yake.
Simba peke yake.
Wanasema watani pia wanaweza kushiriki.
Kama wangekuwa wanaweza kushiriki wangekuwepo, wako wapi? Mpira mchezo wa wazi bwana. Mpira ni mchezo ambao unaonekana. Wao sijui wanasema sijui wanasha sijui klabu ya tatu sijui kwenye nini nini, vyanzo vya ajabu ajabu, lakini sisi na mimi huwa nawauliza nyinyi mnasema mnashika klabu ya tatu mara sijui kwenye nini mara sijui kwenye nini, lakini hapa imejidhihirisha Simba ndo klabu ya saba katika bara la Afrika. Simba ndo timu pekee ambayo imewekwa katika listi ambayo inaweza ikifanya vizuri inaweza kashiriki klabu bingwa dunia. Elewa neno klabu bingwa dunia. Unajua klabu bingwa dunia kuna klabu nyingi. Kuna Manchester City, wa Chelsea sijui kuwa wanashiriki, Real Madrid, Bayern Munich, International Milani. Simba ipo.
Simba.
Simba ipo, Simba ya Tanzania.
Mnyama.
Mnyama, yani Simba ipo, Simba ipo, Simba hii ya Benchikha ipo.
Wale walikuwa wanasema namba 3 pia wapo vipi?
Vyanzo vieleweki.
Ilikuwa ni
Vyanzo au listi lao sijui kama labda wenyewe wanajipa wenyewe, wewe sikujua bwana. Labda wenyewe ndo wanajibrand, wanajipa wenyewe. Vyanzo gani? Kafu ndo ameweka namba 3 Yanga Africa. Haiwezekani Kafu akaweka namba 1 inajulikana, nafasi ya pili inajulikana, nafasi ya tatu inajulikana, mpaka nafasi ya 7 inafahamika. Na nafasi ya 7 ni Simba Sports Club mnyama. Yeye ndo timu pekee Afrika Mashariki na Kati. Na ndo timu pekee mwenye kocha ambaye amechukua kombe kubwa Afrika.
CAF Champions I mean Confederation.
Sasa kumbe nini? Benchikha utafanyika na kocha gani ambaye ashakuja Tanzania hapa? Yupi? Niambie. Kuanzia wa timu za taifa mpaka za klabu hapa Tanzania, yupi ambaye ameshachukua kombe kubwa la CAF Afrika? Hakuna.
Kampiga Al Ahly kwenye Super Cup.
Katika Super Cup ni club kufunga National Al Ahly unachukua kombe, unajua National Al Ahly ni timu kubwa. Yaani National Al Ahly unaifananisha kama Real Madrid. Real Madrid ni wanyonge wanyonge labda katika group stage huko. Lakini wakishaanza kulisogelea lile kombe wanakuwa Simba, wanatisha. Na ndio kama National Al Ahly. Na kama kocha ameweza kumfunga National Al Ahly na kuchukua kombe, sasa unafikiria kuna nini hapa? Yeah.
Bana, tuzungumze hapa. Nimeona nimepitia message moja hapa, kuna shabiki wa Simba amenitumia hapa akasema kwamba ikitokea Simba Sports Club amepangwa kundi moja na Barcelona kwenye hiyo FIFA Club World Cup. Simba Sports Club, Manchester United, lakini Barcelona na Arsenal. Anasema kwamba hapa hatoki mtu, wote mtawapasua.
Swali zuri. Nakukumbusha habari za Simba wa sio Barcelona pekee, timu yoyote kutoka Spain waulize Sevilla.
Naam. Sevilla walikuja kwa Mkapa wale.
Waulize bwana Sevilla, Simba ni akina nani? Wenyewe Sevilla wanafanyaje? Wanawajua. Sevilla wamekuja kupata ushindi baada ya sisi kufanya zile sabu tu. Lakini Sevilla tulikuwa tushawapiga. Sasa Sevilla wameenda kuitangaza Simba Spain, wameambia timu Barcelona, wameambia Real Madrid, sio wameambia Girona, wameambia mpaka Atletico Madrid. Kuna timu inaitwa Simba Tanzania. Timu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Ipo Simba. Ya na Sevilla na wameitangaza Simba duniani kote katika klabu zote. Sevilla wameitangaza. Kwa sababu ile game imeonyeshwa duniani kote, watu wameiona Simba.
Kumbe ile game ilikuwa ya mchezo mchezo ile.
Ilikuwa ya masiara ile. Wewe unacheza na kina nani na Sevilla? Unafikiri kitu kidogo? Timu gani nyingine imecheza na Sevilla? Niambie ipi hapa Afrika Mashariki na Kati, timu gani?
Simba.
Watatokea watu watakwambia si mwaka 73 tulicheza sijui na nani. Mwaka 86 mwaka 86 73 tulikuwepo sisi. Sisi tunazungumzia miaka ya juzi kwamba Simba alishakucheza na Sevilla na walitutangulia goli moja tu.
Kwamba sisi tunafunga goli 4 wakatufunga goli 5.
Kwa hiyo hakuna anayewatisha. Sasa hivi Simba ni inawaza duniani, sio Afrika tena.
Tulianza kwetu Tanzania. Tukatoka. Miaka 4 back to back vikombe 13.
Mfululizo
Ndio klabu pekee Afrika Mashariki na Kati iliyochukua vikombe vingi. Sawa eh? Haya. Tumekuja Afrika. Tumeingia robo finali mara 3. Ndio klabu pekee Afrika Mashariki na Kati kuingia robo finali mara 3. Sasa tunatoka hapa tunaingia duniani.
duniani.
Yeah.
Bwana, msimu huu lakini pia wanasema Simba sio ile ambayo tumeizoea, kwamba sasa hivi mmepoa kweli kweli.
Macho yangu hayaoni kama yao.
Aha.
Ingawa ni mpira, ni mchezo wa wazi. Simba haijapoa, ila tu mfumo tu wa uchezaji ndio umebadilika. Yeah. Simba ya ile ya kipindi kile ni ilikuwa ya speed, lakini Simba sasa hivi pap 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 goli.
Ha?
Tunarudi katikati.
KMC waliwakamata.
Mungu ni wetu sote.
Aha.
Unajua Mungu ni wetu sote.
Watani zenu waliwatandika goli 5. Nyinyi mkashinda sare.
Unajua katika mpira sasa huwezi kuzungumzia kwamba kwa sababu sisi tumefunga goli 5 na nyinyi kwa nini mmetoka nao sana. Unajua mechi inategemea na attention eh? Yeah. Na kuja kuangalia tatizo kubwa mimi nasema katika ile mechi ni ule uwanja. Mimi kama Simba ungekuwa unanisikiliza tusingetumia ule uwanja hata mechi moja.
Bwana, hilo pia nimelishuhudia pale Chamazi. Mara baada ya mechi mashabiki wengi sana walipaniki, wakatoa taarifa kwa viongozi kwamba Simba hatutaki uwanja. Nini hasa? Kwa nini hamutaki uwanja wa Chamazi?
Uwanja wa masimu wetu katika ukitoa Azam mwenye uwanja, timu ambayo inafuatia kucheza mechi nyingi ule uwanja ni masimu wetu. Unaweza ni maadui zetu manake. Wewe unawezaje kwenda kutumia sehemu ambayo anatumia adui yako?
Lakini mbona dimba la Mkapa mnatumia pamoja?
Mkapa ni uwanja wetu, hiyo inafahamika. Kwa Mkapa atoki mtu. Hiyo inafahamika. Watufungulie uwanja mechi za ligi afu uone kama tutachukua ubingwa. Lakini mimi nakwambia kama tutacheza mechi Azam Complex, ubingwa hatuchukui wa Tanzania huu. Wala mechi zetu za kimataifa tukicheza pale hata robo finali tuingii. Na hilo hatutaki, yani haiwezekani na alichotokea. Tupeleke mechi pale za kimataifa alichoweza kutokea hata siku moja. Yaani swala la Azam Complex tunamwambia bwana Bosimo. Tunamwambia Bosimo. Tunamwambia mwenyekiti Mangungu. Tunamwambia try again. Ule uwanja sisi mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba hatutaki uwanja wa Azam. Bora tupeleke hata Zanzibar, watupeleke hata Dodoma, watupeleke hata sijui uwanja gani, lakini wa Azam Complex hapana. Ule uwanja sio wa kwetu.
Lakini ule uwanja ni moja ya viwanja bora Tanzania.
Ndio. Yaani
Mara baada ya Mkapa, Uhuru, lakini pia na Chamazi.
na sio Tanzania mpaka CAF umepitisha ule uwanja. Lakini sisi tunaangalia sisi Simba kwa sababu tupati matokeo mazuri uwanja ule.
Kwa nini nyinyi hamutaki? Hampati matokeo kwa sababu ya